Tutafute sana hela kwa maana sasa hivi ukionekana unamshirikisha demu wako kwenye aina yote ya content umeisha. Wakwe zako lazima wakunyang'anye mwanamke. So kimetokea kwa Shaffy Brand, lakini pia kimetokea kwa Dullvani. Penzi lake pamoja na Dullvani pamoja na penzi la Mimi Malu limeweza kuvunjika, na reason behind ni issue nzima ya kazi. Yani inaonekana kabisa moja kwa moja yani comedian kama wakubaliki hivi ama vipi? Lakini nyuma ya mpango uliotokea kati ya Mimi Malu pamoja na Dullvani ni kipi ambacho kipo? Mimi nikwambie karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa, tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kila kitu kinachoendelea ndani na nje. So karibu sana, hii ni Bongo Recap. Sasa baada ya taarifa nzito zaidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Dullvani pamoja na penzi lake jipya lilitrendi kwa muda yeye pamoja na Mimi Malu. Sasa maana penzi limevunjika na kila mtu yuko kivyake, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Mimi Malu amefuta kila kitu. Elewa. Elewa kila kitu. Yeah, yani hataki kabisa kuendelea na hili penzi. Na reason behind bana inaonekana moja kwa moja namna ambavyo interaction ipo, namna ambavyo penzi lipo na namna ambavyo kazi ipo. Kutokana na kazi ambayo anaifanya imekuwa kikwazo kikubwa zaidi kwake kuweza kuingia kwenye penzi na bidada Mimi Malu. So mwanzoni walitambulishana vizuri na ilikuwa keep supporting sana. Dullvani alivyoweza kuposti basi watu walimfuatilia sana Mimi Malu, na pia Mimi Malu anajihusisha kuuza ma cosmetic, mavipodozi, manini hapa na pale, na alimposti akasema kwamba yeye ndio huba mkalia ini, nyonge mkalia ini, yani umwambie chochote kile kumuhusu yeye, na pia alikuwa anampenda sana tu, kwa maana kila jambo ambalo atakuwa analifanya basi alikuwa anamsikiliza sana tena sana. Waliishi kwenye moment kali zaidi, waliishi kwenye vibes kali zaidi, na kila kitu kilichokuwa kinaendelea kilikuwa ni poa tu. Sasa hivi nini ambacho kimetokea? Kwa nini hili penzi limeweza kuvunjika? Kwa nini watu hawajakutana? Kwa nini watu hawataki kabisa kuongea? Na kwa nini moja kwa moja Mimi Malu pamoja na Dullvani penzi limeweza kuvunjika? So Dullvani bana yeye hajafuta picha ambazo alikuwa pamoja na Mimi Malu, lakini yeye Mimi Malu amefunguka A to Z kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kusema kwamba sio kwamba penzi limevunjika, bali ni kuonekana tu kila mtu afuate harakati zake, kwa sababu mitikasi ikiongezeka, kazi zikiongezeka, mtu ukiwa busy, basi tunakupa nafasi ya kuweza kufanya mambo yako mwenyewe. Tunakupa nafasi uchague either ukubali kuendelea na uhusiano ama ukubali kufuata maisha yako binafsi kwenye kila kitu ambacho unakifanya. So ndivyo ilivyotokea kwa Mimi Malu kwamba tayari yeye ameamua kuvunja kabisa ule uhusiano wa kimapenzi ulioko kati yake pamoja na Dullvani, na kisa kikubwa kiliwepo hapo ni kwamba kazi ambayo anaifanya na pia familia yake haijampokea vizuri kwa vile ambavyo ilitakiwa aweze kumpokea. Sasa mambo yamekuwa vibaya zaidi. Ikumbuke kwamba hata Shaffy Brand naye pia hivyo hivyo imetokea kwamba kutokana na kazi yake ya content na kushoot pia imeweza kupelekea moja kwa moja kuwa na danger ama kuwa na hatari kubwa zaidi behind that kwamba hatoweza kumlisha, hatoweza kumvisha vizuri. Sababu kubwa ni pesa. Sababu kubwa ni pesa. Kwa maana ujumbe ambao tunaupatiwa hapa katikati, Dullvani ni comedian, lakini pia Shaffy Brand naye pia ni comedian, na wote wameweza kuwa na wa mademu wakali ama piskali ambazo zimenyoka sana, lakini kwa sasa hivi wote wamebaki single, kwa maana hakuna hata mmoja ambaye anatamba na pisikali yake mtandaoni. Sasa tatizo liko wapi? Maana mara baada tu ya watu kuingia kwenye uhusiano fulani na wakianza kupost ile relationship ama kupost uhusiano wao, basi moja kwa moja directly mambo yanakuwa ni tofauti, mambo yanakuwa mabaya zaidi, kwa maana inakuwa ni hatari na inakuwa ni danger kubwa sana, kwa kuwa tu tayari umeexpose uhusiano wako kwa watu wengine. Sasa hiki ambacho kimetokea sasa hivi, Shaffy Brand ameweza kuishi na mpenzi wake kwa muda wa miaka 5 kwenye uhusiano wa kimapenzi, kwenye relationship, lakini muda mchache tu baadaye, baada ya kumposti, baada ya kutangaza kwamba huyo ndio mpenzi wake, mambo yakaharibika kabisa, na moja kwa moja ikaonekana kwamba Shaffy Brand anaenda kumpoteza, eti ana pesa za kumtunza. Sasa najiuliza hiyo miaka 5 aliishi naye vipi? Na vipi kuhusiana na Dullvani? Dullvani bwana ana pesa. Yaani comedian kwa sasa wana pesa of course, ukiangalia wakina Asma, yani mtu anakuwa na comedian lakini anaanzisha platform, anaanzisha mradi wake ambao utaweza kumuingizia.
Income na ataweza kuhudumia familia yake. Kama mtu aliwaza kuwa na mpenzi wake before ya kutoboa kama alivyo sasa, itakuwaje sasa hivi tayari ameshapata some access, ameshapata sehemu ya kupata kazi, ameshapata umaarufu kiasi kwamba mtu akitaka tangazo lake liweze kufanywa na huyo mtu, basi lazima invest some time, ainvest pesa na pia ainvest muda wa kuzungumza naye vizuri, lakini bado wanaonekana kabisa kukataliwa. Sasa reason behind ni ipi? Kwa nini watu wanaweza kukataliwa kwa hiki ambacho kimetokea? Mimi nikwambie tu bana, cha msingi ni kutafuta pesa. Yani no way out kutafuta pesa, kwa sababu upendo wa kweli pia unaisha kama pesa hazitokuwepo. Hakuna mwanamke ambaye atavumilia apitie mateso kila siku. Ndio furaha ipo. Je, yule uliompata ataweza kukuhudumia kwa asilimia ngapi? Imagine umeweza kumuoa mke wako, mke wako anataka mahitaji na unamwambia sina, mara unampa hela ndogo ambayo unamwambia balance. Sasa akija mtu mwingine, wanawake wameumbiwa hisia, wanaumbiwa kurudisha thamani kwa mtu mwingine, kwa maana ukimfanyia jambo dogo la thamani, basi lazima atatafuta fadhila kuweza kukulipa, na sio kwamba ataishia pale pale eti asema kwamba mimi sitoweza kufanya hiki na hiki. Hapana. Mwanamke ameumbiwa hisia, anaongozwa zaidi na hisia kuliko mwanaume. Kwa maana jambo lolote lile ambalo mtu ataweza kulifanya kwa ukamilifu ama ipasavyo kwa mwanamke, basi yule mwanamke lazima atatafuta namna ya kumlipa. Kwa namna yoyote ile atatafuta namna ya kumlipa. Elewa namna ya kumlipa, yaani wao wanaongozwa na hisia. Wewe jaribu kukea sana, jaribu kukea sana mwanamke. Kea sana kwenye zile pointi ambazo anazihitaji. Usikie sana kwenye zile pointi ambazo hazihitaji, kwa maana tuelewane hapo vizuri. Kama ukimkea sehemu ambazo anazihitaji, anataka mtoke mwende out fulani, basi unatoka na aliyekuwa mpenzi wake hajawahi kumtoa hivyo. Kuna some mind ataanza kuitengeneza kuhusiana na wewe. Yaani vile mnavyokutana, basi kuna moment ambazo zitatengenezwa moja kwa moja, utakuja kujikuta wewe ndio unakuwa ba mtu na atatamani hasa kulipe kwa namna yoyote ile. Au unakuta motion kabisa anakuambia, yani sijui hata nikupe nini jamani, lakini kiukweli nafurahi sana nikiwa na wewe. Ukianza kusikia hivyo, basi ujue finally bana, kama lengo lako lilikuwa umchukue yule mdada au umchukue uishi naye, basi umefanikisha. Lakini kama lengo lako alikuwa hilo kumsaidia tu, basi huko kwenye kulipwa fadhila zako utamuomba kitu chochote atakupa. Na kitu kikubwa zaidi ambacho wanawake wanatamba nacho ni kuhusiana na swala la sex. Lakini ukiacha na sex, what can offer after? Ukiachana hilo swala la sex, ndio shughuli inakuwa hapo. So kipengele kikubwa zaidi ni kutafuta pesa. DULLVANI pamoja na Shaffy Brand pamoja na wanaume wengine, hey, tutafute pesa kwa sababu kila kitu kinatengenezwa na kila kitu kipo na kila kitu kitaendelea. So sina la ziada kwa sasa. Kipi ambacho kitajiri, mimi nitakuletea update ya kila kitu ambacho kinaendelea. So fanya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap.